Ni muhimu kukumbuka ya kwamba tupo tunaishi. Pumzi, afya, maarifa, yote Mungu ametupatia tena bure kabisa. Lakini pia wapo wengine ambao maisha yao ni ya amani sana kutokana na utajiri walionao. Lakini cha kushangaza ni kwamba watu tayari wameshajisahau na wamesahau ya kwamba Mungu ndiye ambaye amewapatia hivyo vyote. Yaani wamesahau kumshukuru japo kwa dakika chache tu kwa siku. Lakini watu hao hao pia wamekuwa busy na mambo yao binafsi. Je, Mungu akiamua kuchukua kila kitu chake kutoka kwako, utafanyaje? Isifikie huko. Na kukumbusha tu, kumbuka kumshukuru Mungu. Jina langu ni Barton Zeno. Muda ulionao sasa ni thamani kweli kweli. Hakikisha haupotezi kizembe. Utumie muda huu kuonyesha kipaji chako, kuonyesha ulicho nacho, kwa sababu watu wapo kwa ajili ya kuona hicho ulicho nacho. Hakikisha kinamna yoyote ile kipaji chako kinaonekana, hata kama huna pa kuanzia, hata kwa kuwaelekeza watu wanaokuzunguka, hapo ni pa kuanzia pia. Hakikisha haupati majuto baadaye endapo ukija kushtuka wakati muda utakuwa umekwisha na hautaweza kurudi nyuma. Usifiche kipaji chako, onyesha kipaji chako, kwa sababu hicho ndicho chanzo cha mafanikio yako. Jina langu ni Barton Zeno.